Afisa mtendaji mkuu wa Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula NFRA CPA Milton Lupa wakati akitoa taarifa kuhusu utekelezaji wa shughuli mbalimbali za taasisi hiyo na mwelekeo wa utekelezaji wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2022/2023. Amesema ili kukabiliana na makali ya mfumuko wa bei za nafaka, wakala kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo imeongeza upatikanaji wa nafaka katika masoko ili kuleta unafuu wa maisha kwa wananchi. Na hizi halmashauri 9 hapa nchini zimepata neema hiyo ya kupelekewa vyakula nafaka mbalimbali kwa bei nafuu kabisa kutokana na mfumuko wa bei za vyakula. Sasa Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula NFRA wanafanya hiyo kazi katika kuhakikisha kwamba wanampunguzia mwananchi makali ya kupanda kwa gharama za nafaka, na halmashauri 9 ndizo ambazo zimenufaika. Tumsikilize hapa mtendaji mkuu wa Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula hapa nchini.
Kuongeza uwezo wa kuhifadhi nafaka. Kwa sasa hivi kama nilivyosema, uwezo wetu wa kuhifadhi nafaka ni 341,000, lakini tunataka tuongeze mpaka ifike 501,000 kwa kumalizia mradi wa kuongeza uwezo, kwa sababu tunataka tumalizie zile site 5 zilizobaki. Zikishamalizika hizo, uwezo wa kuhifadhi utaongezeka. Na vile vile tunataka kuboresha miundombinu ya uhifadhi. Baadhi ya miundombinu yetu inahitaji ukarabati, kwa hiyo tunatarajia kwamba tutakarabati ili kuweza kutunza chakula mahali ambapo ni pazuri. Vile vile tutaendelea kutoa elimu kwa wadau mbalimbali kuhusu njia bora za uhifadhi wa chakula pamoja na kushirikiana na serikali, wenzetu wa wizarani kitengo cha usalama wa chakula, vile vile tukisaidiana na ofisi ya Waziri Mkuu kitengo cha maafa. Vile vile tunatarajia kuimarisha mifumo yetu ya ndani ya kiutendaji ili kuweza kuweka controls nzuri katika usimamizi wa rasilimali za serikali. Na vile vile tunatarajia kuwajengea uwezo wa watumishi wetu. Sasa hivi tunaenda kuhifadhi kwenye vihenge vya kisasa. Vile vihenge vya kisasa vinahitaji wataalamu. Kwa hiyo tunatarajia tutawaendeleza wataalamu wetu na kwenye nyanja hizo, na vile vile hata wale wengine ambao sio wataalamu tuweze kupata elimu ya kutosha waweze kuongeza uzalishaji au ufanisi katika kazi. Ndugu wanahabari, wakala imejipanga kuhudumia maeneo mengine yatakayothibitika kuwa na mahitaji ya dharura au upungufu wa chakula baada ya kupata tathmini ya kina kuhusu maeneo halisi ambayo yameathirika, kwa sababu tunatarajia wakati wote sasa hivi kuna timu inafanya tathmini ya kina. Tathmini ya awali ilishafanyika. Sasa hivi tathmini ya kina itakapotoka, sisi kama wakala tumejipanga kuhakikisha kwamba maeneo hayo tunatatua hilo tatizo la upungufu wa chakula. Lakini tutafanya hivyo kwa kushirikiana na ofisi ya Waziri Mkuu, kitengo cha maafa, pamoja na wizara mama, Wizara ya Kilimo, pamoja na halmashauri ambao ndio tunaoshirikiana nao, na huko ndiko ambako kunakuwa na changamoto za upungufu wa chakula. Aidha, mimi kwa na wanahabari ningependa nitoe rai kabla sijamaliza kwa wananchi, hasa wakulima, kwamba ili kujihakikishia usalama wa chakula kuanzia ngazi ya kaya, wananchi wahifadhi akiba ya kutosha ya chakula kipindi cha mavuno, na waweze kuuza tu ile ziada Kwa sababu wakiuza chakula chote inaweza ikawa ni tatizo, kwa sababu nchi zinazotuzunguka wengi wana changamoto ya chakula. Wanahabari pamoja na wananchi wote kwa ujumla, haya ni maelezo mafupi ambayo nimetoa kuhusu NFRA ni nini, majukumu yetu ni yapi, mafanikio yetu mpaka sasa hivi na matarajio yetu hapo baadaye tunatarajia kufanya nini.